Jana nilisikia octogenarian in the name of Raila Amolo Odinga akikashifu vikali watu ambao wanachangia kanisa, watu ambao wanachangia watu wa bodaboda, wanachangia hustlers. Mimi nataka kukuuliza Raila Odinga, tafadhali jameni, for once be frank and be genuine to Kenyan and be true to Kenyans. Wewe hutaki hustler achangiwe, wewe hutaki mtu wa bodaboda achangiwe, wewe hutaki kanisa ichangiwe, ili hali wewe unataka wewe mwenyewe uchangiwe. Wewe mwenyewe ulikuwa na pay bill number ya 272 272 ya kuchangiwa ati ulipe walimu waliogoma. Huku walipa in 2015. Ulikuwa umechangiwa in 2017 ati uende repeat election. Wewe ukazushia uchaguzi. Hiyo pesa hata hatujui umepeleka wapi. Hiyo ni pyramid scheme. Wewe hutaki watu wasaidike, wewe unataka kusaidiwa. Juzi tena ulikuwa kwa hoteli fulani ati wananchi wanakuja kukuchangia ati ndio bibi yako aenda ajenge shule. Kama pesa ya walimu huko walipa walimu na ulichangiwa. Kama pesa ya repeat election huko enda uchaguzi na ulichangiwa. Tutajuaje kama hii pesa umechangiwa ama bibi yako amechangiwa ya kwenda kujenga shule kama itaenda kujenga shule? I hope hiyo pesa itaenda kujenga shule. Lakini please, kama wewe hauna roho ya kutoa, wengi wetu tunajua umuhimu ya kutoa. There is power in giving. Wewe kaa na pesa yako, wacha kuanza kukashifu wenye wanatoa, kwa sababu some of us tulibenefit na mchango kama hiyo, tulibenefit na sadaka. Because kabla ya 2003, before there was an act of parliament of persons with disability, sisi walemavu tulikuwa sana tunasaidika kanisani. Kabla tuja ratify the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability, which Kenya ratified in 2008, benefit yetu kama watu walemavu ilikuwa sana sana kanisa. Mashule mingi ambao ni ya watu walemavu ni ya kanisa, na hizo mashule haijajengwa na pesa ya pasta, imejengwa na pesa ya sadaka ya wananchi, na imejengwa na pesa ya wale ambao wako na roho ya kutoa. Kama wewe Raila Odinga hauna roho ya kutoa, tafadhali wacha kukashifu William Samoei Ruto mwenye ako na roho ya kutoa. Yeye alikuwa altar boy, yeye amekuwa CU chairman akiwa university, yeye amekuwa mtu wa kanisa, yeye ameendesha injili katika ulimwengu hii, akiquote verse yenye ataquote, hiyo ni yeye ndiye ana verse, ana quote na inatoka kwa roho. Kama wewe hujui verses ya Biblia, kama wewe hujaienda kanisa, haujai kuwa altar boy, the last time ulikaribia kanisa ni wakati wa 1982 kuu ambao ulivaa nguo ya priest ukitoroka nchi ya Kenya baada ya nchi ya Kenya kumwaga damu, na ulitajwa pia hapo. 2007 ulitajwa wakati ambao tulipoteza watu wengi, na ukatumia hiyo daraja ya maiti kwenda kupata nusu mkate nusu mkeka. In 2013 pia damu ilimwagika kwa sababu jina yako ilikuwa kwa ballot box. In 2017 jina yako ikakuwa kwa ballot box, tukapoteza watu wengi mpaka wakaenda kujiapisha kina Baby Pendo. Ati sasa Kenya mzima 50 million Kenyans waongoje mkono yako usalamie Kibaki ati ndio watu wasikufe, usalamie Uhuru ati ndio watu wasikufe. Kwani jameni? Na sasa tunasema tunabadilisha katiba. Tunabadilisha katiba ya nini? Katiba is not a problem. There is one single denominator of violence in Kenya in the name of Raila Odinga, na jina yake ikiapia tu kwa ballot box ndio kutakuwa na violence. In 2002 hatukuwa na jina ya Raila Odinga kwa ballot box, tulikuwa peaceful even though tulikuwa change of regime ambayo ingekuwa na shida, kulikuwa na succession politics, lakini hatukuwa na problem yoyote kwa sababu jina ya Raila Odinga haikuwa kwa ballot box. So katiba is not a problem, referendum is not a problem, BBI is not a problem. The problem have been one person. So tunakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, allow us in 2022 to be peaceful like in 2002 by not having your name in the ballot box. Please, hata wewe tosheka na ile uongozi umepata leo tu, retire so that tutaweza okoa maisha ya Wakenya. Please, I beg you in the name of God, Raila Odinga, leave Kenyans alone.